WWE. Bwana, naposema hili neno nadhani mbele ya masikio watu wengi sana sio geni. Ni WWE, ni ngumi ambazo zinahusisha mieleka sana sana na zimejichukulia umaarufu kwa miaka mingi sana, na pia zimewapa umaarufu watu wengi sana duniani na kupelekea wengine kuwa mastaa wakubwa sana kwenye movies sasa hivi. Na ukiongelea John Cena, ukiongelea The Rock, hawa ni manguli saizi wa filamu ambao pia wametoka kwenye upande wa WWE mieleka, lakini kutoka kwenye WWE mpaka kwenye movie yote imetokana na umaarufu aliopata kwenye mieleka. Rey Mysterio huyu jamaa amekuwa maarufu sana kwenye WWE hasa kwa staili zake za kurukaruka na kuvaa maski, lakini alikuwaga hatoi maski. Kwa hiyo ilisababisha watu wengi kuweza kumfahamu kwa njia hiyo, lakini pia ilisababisha watu wengi kuweza kumfuatilia na kumpenda kwa staili yake ambayo alikuwa na uwezo wa kurukaruka sana kwenye kamba na alikuwa na uwezo wa kufanya maajabu makubwa sana kwenye upande wa kurukaruka na kuwapiga hata wale wakubwa ambao wana miili mikubwa kumshinda yeye. Kutoka kwenye WWE bana, huyu star Rey Mysterio ameweka mambo haya hapa hadharani kwamba hawezi kwenda chini kimiereka katika familia yake, sababu mtoto wake wa kiume Dominic Mysterio atakuwa ni zaidi ya baba yake. Kama ulikuwa unafuatilia mieleka, amini mtoto wa Rey Mysterio anaweza kaja kuwa noma sana zaidi ya baba yake. Huyu Dominic Mysterio ni mtoto wa Rey Mysterio. Kwa hiyo yeye mwenyewe Rey Mysterio ameweza kuweka hichi kitu wazi kwamba mtoto wake atakuwa ni baraa, yani ukiangalia mieleka nadhani atawapeleka sana. Kwa hiyo ngoja tufuatilie swala, alafu sasa sisi pia tutakuwa bega kwa bega na hili swala, alafu tutakuletea tuone je, kweli anachokiongea Rey Mysterio. Na mnukuu kutoka kwenye TMZ Sport ambako alipigwa maswali kidogo Rey Mysterio na aliweza kujinadi na kuongea kuhusu mtoto wake. Unaona, kwa hiyo alivyoulizwa maswali lakini alijibu kama hivi: nilimwambia mwanangu toka mwanzo utakuwa mzuri kwenye mieleka zaidi ya mimi baba yako. Huyo ni Rey Mysterio. Akaendelea kwa kusema kuwa yani nashindwa kusubiri pale atakapokuwa vizuri zaidi na kuingia rasmi kwenye mieleka. Najua ni ngumu kama baba kuacha mtoto aende akapeperushe bendera peke yake, ila kutokana moyoni mwangu, sio nasema ili nimpe sifa au nimuoneshe kwamba anaweza sana ndani ya kichwa chake, ila naamini vizuri anaweza zaidi ya baba yake. Huyo ni Rey Mysterio mwenyewe ameweza kuongea vitu kama hivyo. Ngoja sasa tukae karibu na hili swala, tutaendelea kukujuza je, ni kweli Rey Mysterio anachodai mtoto wake Dominic Mysterio atakuwa ni noma zaidi ya baba yake? Kama ni mdau nadhani unafuatilia mieleka utakuwa unapata vizuri Rey Mysterio. Na je, we baba kama baba ukiwa kwenye mambo ya ngumi unaweza kuruhusu mwanao aingie ulingoni pia? Niachie comment yako kwenye Msasa Media, wewe unaonaje hili swala limekaaje? Je, mtoto wake atakuwa ni noma zaidi ya Rey Mysterio? Je, niambie unamwonaje Rey Mysterio uamuzi wake aliochukua hadharani hivyo? Je, ataweza au atakuja kuaibika baadaye? Bana, hii ni Msasa Media, usiache kusubscribe, kucomment, kulike, ujue tuna mastori mengi ya kijanja, na mimi hapa ni KEVOHARD. Tukutane zaidi, lakini pia kumbuka kwenye social media zetu tunapatikana kama Msasa Online. Fanya kutufollow ili usipitwe na maujanja kibao. E bana, Msasa kisasa zaidi.